Tabora unakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 2,291,623. Wakazi 1,833,298 wanakadiriwa kuishi maeneo ya vijijini. Hii ni sawa na asilimia 80 ya wakazi wote wa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tabora unazo wilaya 7 na halmashauri 8. Watu wanaopata huduma ya maji vijijini hadi sasa ni 1,429,973 ambayo ni sawa na asilimia 62.4. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya upatikanaji wa maji vijijini inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia asilimia 72.8 kutokana na ongezeko la takribani vituo 1906 ambavyo vitatekelezwa katika miradi ambayo inatekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tabora kuanzia mwaka wa fedha 2019 na 20 hadi sasa umeweza kutekeleza jumla miradi 143 yenye thamani ya shilingi milioni 44 laki 513,836 53 na senti 54. Miradi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inafadhiliwa na programu mbalimbali ikiwepo programu ya P4R, programu ya PPR, programu ya mfuko wa maji pamoja na Uviko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya hiyo miradi 143 ambayo nimeitaja, miradi 115 imetekelezwa au inatekelezwa na wataalamu wa ndani kwa maana ya force account. Kati ya miradi iliyobakia, miradi 30 hii inatekelezwa na wakandarasi. Miradi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ile ambayo tumesaini mikataba kuanzia tarehe 31 Disemba mwaka 2021 na ile ulioshuhudia tarehe 20 Mei mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hii ya Urambo ambayo tupo sasa, kuanzia mwaka 2019 na 20 hadi sasa, wilaya hii imetekeleza jumla ya miradi 14 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 367 83 990 na senti 19. Aidha, miongoni mwa miradi hiyo 14, miradi 11 imetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani force account na miradi mitatu inatekelezwa na wakandarasi. Aidha, kati ya miradi 14, miradi 8 imekamilika kujengwa na inatoa huduma kwa wananchi. Utekelezaji wa miradi mingine ambayo haijakamilika ipo katika hatua tofauti tofauti za utekelezaji. Pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji, wilaya ya Urambo inakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji chini ya ardhi. Mkakati uliopo sasa ni kuchimba mabwawa ili kuweza kuvuna maji ya mvua. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mradi unaozindua leo ni mradi wa 6 kati ya miradi 13 ambayo imepangwa kuzinduliwa. Miradi hii 13 ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 283 235 485 na senti 40 ambayo inazinduliwa katika wilaya zote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme machache tu. Kwanza kuhusu taasisi yetu ya serikali ya RUWASA, nisemee kwa wilaya yangu ya Urambo. Kwa kweli wamekuwa wakijitahidi sana katika kuhangaikia maji kwa wananchi wao. Wanafanya kazi kubwa na ni wasikivu. Unapowaambia kuna jambo, kuna tatizo, immediately wanakuja na kutatua tatizo hilo. Kwa kweli tuseme ukweli, vijana hao wanafanya kazi nzuri sana. Lakini changamoto kubwa kama walivyosema wataalamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unajua fedha zinapoletwa na serikali hapa tukiegemeza kwenye uchimbaji wa visima, kwa kweli uwezo wa visima vyetu umekuwa ni mdogo sana. Wanajitahidi, wanachimba, wanachimba, lakini uwezo wa visima vyetu ni mdogo. Na ukiangalia walivyosema tathmini ya kisima pia ingine kitaweza kumudu kuhudumia gereza, lakini ukipanua zaidi kwenye vijiji vingine viko vinazunguka hapa hatutaweza. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba tuendelee, serikali iendelee kutuletea fedha kwenye wilaya yetu, lakini wakati huo tuendelee na visima, tuendelee. Lakini kuna mabwawa mawili yaliyokuwa yamependekezwa kwenye wilaya yetu. Kuna bwawa moja litachimbwa Kalemela Kijiji cha Kalemela kwa ajili ya kusaidia swala la maji, lakini kuna bwawa limependekezwa kuchimbwa kijiji cha Izimbili. Pengine tumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukuomba haya mabwawa mawili serikali tuletee fedha haraka sana ikiwezekana yachimbwe ili yaweze kumudu kusaidia kusambaza maji katika vijiji vyetu. Lakini la pili ni hilo la msukumo wa serikali kuhusu maji ya Ziwa Victoria. Huo ndio utakuwa ufumbuzi wa kudumu, kwa sababu hata hapa gerezani yatafika na vijiji vingine yatafika ili kuweza kuokoa, kwa sababu kuna malalamiko ya baadhi ya vijiji jirani kwamba sisi tulio jirani hatupati maji, lakini wataalamu walipopima wakaona hayawezi kufika kule, ukipeleka kule hayatofika. Kwa haya mimi yalikuwa ni mawazo yangu na maombi yangu kwa serikali. Tunashukuru sana, kazi inayofanyika ni nzuri, lakini tunaendelea kuomba msukumo huu uweze kuwepo ili wananchi hao waweze kupata maji safi na salama. Tunakushukuru, asante sana.
Utekelezaji wa ilani, mama anasema uko pale pale, atahakikisha mpaka 2025 asilimia isiyopungua 95 ya upatikanaji wa maji safi na salama mijini inafikiwa na kupitiliza. Lakini vile vile hata vijijini tunatakiwa asilimia 85 na zaidi, isiwe chini ya asilimia 85 ifikapo 2025. Na kwa mwendo huu wa Waziri Aweso na timu yake ya kina Injinia Hatari, mambo yamekwenda kasi ya ajabu. Leo tunapozungumza asilimia inazidi kupanda. Sisi mkoa tulikuwa tuna asilimia 69, 62. Lakini utekelezaji wa hii miradi kabla hata hii ya Ziwa Victoria, utekelezaji wa miradi hii ambayo ninazindua mpaka nitakapokamilisha uzinduzi tutakuwa tumefikisha asilimia 70 na ngapi? 72.8 ambayo ni sawa na 73. Kwa hivyo mambo sio mabaya, tumebakiza kiasi kidogo cha kufikia asilimia 85 kama inavyoelekezwa katika ilani, lakini lengo letu ni kupitiliza. Lengo letu ni kupitiliza, tufike asilimia 85, tuende juu zaidi. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu, niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea kuifanya na kuisimamia bila kuchoka. Niwaombe tu kwamba fedha hizi zinazotumika ni fedha ambazo kama huu mradi ni fedha ambazo zimetokana na jitihada za vijana wetu. Hao mainjinia wamefanya kazi vizuri, na kupitia mradi ambao wanaita P4R, lipa kwa matokeo, wameweza kufanya vizuri, na ndio maana wakapata kama bonus. Hiyo bonus karibu mara ya mwisho ilikuwa bilioni 21, sijui mwaka huu umekuwa ngapi?
Kuna bilioni 26.
Bilioni 26. Hao vijana kila siku wanapata zaidi. Hebu tuwapigie makofi. Zamani tulikuwa tunashikana mashati na mainjinia hao, lakini sasa hivi wanafanya kazi ya ajabu mpaka unashindwa. Saa zingine unasifia mpaka unaona aibu kusifia. Vijana wanafanya kazi vizuri, wameweza kupata fedha kutokana na utendaji wao wa kazi mzuri. Mwaka jana ilikuwa bilioni 21, mwaka huu wamepata bilioni 26. Na ndio hizo fedha zinaenda kwenye miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu. Lakini kama vile haitoshi, walikadiria utekelezaji wa mradi ungekuwa karibu milioni 114. Mradi umetekelezwa kwa milioni 88. Hebu tuwapigie makofi. Kwa sababu wangeweza, makadirio yalikuwepo, hela ilikuwepo, wangeweza kusema kwa sababu makisio ilikuwa milioni 114, tupige tu tutumie hiyo milioni 114. Lakini hapana, ni waadilifu, ni waaminifu, ni wazalendo. Wamehakikisha thamani ya fedha kwa mradi inaonekana na wanatumia fedha vizuri. Milioni 30, milioni 88 imetumika badala ya milioni 114. Wamesevu na fedha. Hongereni sana.